Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa miradi miwili ya maji katika vijiji viwili vya Rahaleo na Mbungulani kwenye kata ya Kalulu yenye thamani ya shilingi milioni 112 na kuahidi kumaliza kero za maji wilayani Tunduru. Amesema serikali imedhamiria kumaliza tatizo la upatikanaji wa maji safi na maji salama katika maeneo mbalimbali nchini ikiwamo wilayani Tunduru mkoani Ruvuma. Hivyo amewaomba wananchi kuendelea kuwa na imani na serikali yao. Waziri Mkuu ameyasema hayo Novemba 24 mara baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa miradi ya maji katika vijiji hivyo kwa lengo la kumaliza changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika maeneo hayo.
Na Mheshimiwa Rais ameanzisha kampeni ya kumtua ndoo mama kichwani. Kampeni hii maana yake ni kumwezesha mwanakijiji yeyote popote alipo kupata maji angalau kwenye eneo linalofahamika. Rais asingependa kuona Watanzania wanahangaika. Rais asingependa kuona wakina mama wanabeba ndoo umbali mrefu. Kampeni hii imeenda sambamba na kutupatia fedha nyingi za kutosha za kuchimba visima, kutengeneza mitandao ya maji ili wananchi wapate maji kwenye maeneo yao. Kwa maeneo yote haya halmashauri imeshafanya utafiti wapi kuna maji yanapatikana. Tunashukuru kijiji cha Mbugulani mnapata maji hapa jirani.
Pia ametoa wito kwa wazee wa vijiji hivyo kwa kushirikiana na vijana kuhakikisha wanalinda miradi ya maji kwa kutokata miti kwenye maeneo yote yanayozunguka vyanzo vya maji ili kuepusha ukame. Ameagizwa ipande miti kwenye maeneo hayo ili kuhifadhi mazingira.
Kazi iliyobaki hapa wanakijiji na uongozi wa halmashauri, lazima msimamie eneo hili kuzunguka kisima chetu. Lazima mpande miti hapa, pawe na kivuli ili maji haya yasikauke. Leo maji tunayapata kwa umbali mfupi, lakini baadaye yatakwenda chini sana na kisima kitakauka, kwa sababu eneo la juu hapa lote halina mti hata mmoja. Na bahati tulionayo, kuna bonde liko zuri tu. Hili bonde lazima liandaliwe utaratibu wa kupanda miti ili liwe na miti, eneo hili liwe na maji endelevu ambayo yatawasaidia wananchi hapa kupata maji. Na hapo baadaye tukiona tuna kisima kingine, halmashauri iweke mpango wa kuchimba kisima. Hawa nao sio lazima wanakuja kwenye pointi hii, ni lazima tuwapelekee maji huko aliko. Tuweke mtandao wa bomba uende mwanzoni, weka kioski, peleka huku mwisho wa kijiji, weka pointi ya kuchota maji hapa katikati nako, ili wananchi waende umbali mfupi zaidi. Sera yetu inasema maji yapatikane kwa umbali usiozidi mita 400. Sasa ukimchukua yule kule anakuja hapa zaidi ya kilomita 1. Kwa hiyo halmashauri mwanze kufikiria namna ya kuyatumia haya maji. Naona maji haya ni mengi. Wataalamu mkishapima muone ujazo wake ni kiasi gani. Ikifikia angalau lita 3000 kwa saa yanatosha kujenga tenki na maji yaende kwa wananchi wafuate wao.